Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu leo unasema Mungu aweza kufanya yasiyowezekana kwako na kwa kupitia wewe. Mungu aweza kufanya yasiyowezekana kwako na kwa kupitia wewe. Na andiko letu tunalosoma ni kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 55. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 55.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujulia juu yako, na nguvu za Aliye Juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, "Umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yametimizwa aliyoambiwa na Bwana." Mariamu akasema, "Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, Ili kumbukumbu rehema zake, kama alivyomwambia baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele.
Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno hili ambalo wewe unasema nasi siku hii ya leo. Naomba huisha mwili wangu na nafsi yangu, nitumie kuwa chombo cha baraka, na wabariki watu wako hawa wote tunapokaa miguuni pako kulipokea neno lako, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Mungu aweza fanya yasiyowezekana kwako. Moja ya kushangaza kwa Christmas na moja ya maajabu ya kujiliwa na Bwana ni kuwa Yesu alizaliwa kwa namna ya kushangaza. Yesu alizaliwa kwa namna ya ajabu, na Mungu katika hekima yake ilimpendeza kumchagua mwanadamu sawa na wewe, sawa na mimi, na kupitia kwake miujiza ya kushangaza ikatokea ya kuzaliwa kwa Yesu, na kupitia huyo mwanadamu maajabu yakatokea ya kuzaliwa kwa Yesu, na kupitia kwa huyo mwanadamu yasiyowezekana yakawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huyu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alimchagua mwanamwali Mariamu, akapitisha ya kushangaza kwake, akapitisha maajabu kwake, akapitisha yasiyowezekana kwake, mkombozi akatokea. Mungu huyo hata leo anataka ya kushangaza yatokee duniani. Nasema anataka miujiza itokee duniani. Yuko bado anatenda maajabu duniani, na yupo bado anamtafuta mwanamke na Mariamu wa leo, mwanamke na mwanaume wa leo, ili kupitia kwake ya kushangaza yatokee duniani na maajabu yatokee duniani. Na wewe umchae Bwana, na wewe uliyemkubali Bwana, wewe ndiye Mariamu wa leo. Haleluya, haleluya. Maana bado Mungu anataka kuona kwamba Yesu anazaliwa katika mioyo ya watu hapa duniani. Maana bado Mungu anataka kuona kwamba Yesu anazaliwa katika mioyo ya watu bara lote la Afrika na dunia yote. Kama ambavyo Mariamu alitumika kumdhihirisha Yesu, kumleta Yesu duniani kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Mungu yule bado anataka Yesu adhihirishwe hapa duniani kwa miujiza, kwa ishara, kwa ajabu, yasiyowezekana yawezekane. Jamani, amina. Na wewe ndio chombo chake. Bwana anataka kutenda yasiyowezekana kwako, na Bwana anataka kupitishia yasiyowezekana kwako. Jamani, amina. Ndiyo. Sasa nilipokuwa nasoma andiko hili, nilipokuwa natafakari andiko hili, nikawa najiuliza, kwa nini Mungu aliamua kufanya yasiyowezekana kupitia Mariamu? Kwa nini Mungu aliamua kupitishia bonge la muujiza huu wa maajabu kupitia Mariamu? Hivi kwani hawakuwepo akina Bertha katika Nazareti? Hawakuwepo akina Margaret katika Nazareti? Kwani hawakuwepo kule siku zile wakina Ana? Kwa nini mambo makuu haya yapitie kwa Mariamu? Jamani, amina. Mimi nilikuwa nataka nijue, kwa sababu ni wazi kwamba nikijua siri ya Mariamu, kwa nini Mungu alimteua, kwa nini Mungu alimchagua, na mimi nikaishi hiyo siri, na mimi nikaishi Kwa namna hiyo basi nitakuwa nimejiweka kwenye mlengo wa Mungu, kuchaguliwa na Mungu na kutumiwa na Mungu kama Mariamu na zaidi ya Mariamu kwa utukufu wa Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimegundua kuna mambo mengi sana kwenye mistari hii niliyosoma. Lakini katika hayo mengi nataka tuangalie mambo matatu makubwa sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaangalia jambo moja la kwanza. Moja, kwa nini Mungu alimchagua Mariamu? Mungu aweza kufanya maajabu kupitia mtu mnyenyekevu. Kupitia mtu mnyenyekevu. Nimeona kuna wingi wa maandiko kutoka kwa maneno ya Gabrieli, kutoka kwa maneno ya Elizabeti, kutoka kwa maneno yake Mariamu mwenyewe. Kuna ushahidi wa kutosha inayoonyesha moja ya sababu kwa nini Mungu alipitisha maajabu yake kwa Mariamu ni kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Haleluya. Mnyenyekevu. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, mstari wa 48 na mstari wa 52. Narudia, Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, mstari wa 48 na mstari wa 52. Hebu tusome huo mstari wa 26 mpaka 27, 48 halafu mstari wa 52. Neno la Mungu linasema pale, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi. Na jina lake bikira huyo aliitwa nani jamani? Aliitwa Mariamu. Mungu ni Mungu anayeteua watu kwa kusudi maalum. Mungu ni Mungu anayechagua watu kwa kusudi maalum. Na Mungu amekuchagua wewe kwa kusudi maalum. Na Mungu amekuchagua wewe kwa kusudi maalum. Na Mungu amenichagua mimi kwa kusudi maalum. Lakini sifa kubwa ni unyenyekevu. Angalia mstari wa 48. Haya ni maneno ya Mariamu mwenyewe baada ya Gabrieli kusema, Elizabeti kuitikia, Mariamu hatimaye anasema. Mstari wa 48 anasema, kwa kuwa ameutazama nini jamani? Unyonge wa nani? Wa mjakazi wake. Mnyonge wa mjakazi wake. Anajiita kuwa yeye ni mjakazi wa nani? Wa Bwana. Neno mjakazi na maana gani? Mtendakazi wa Bwana, servant of the Lord. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Bwana. Amemwangalia mjakazi wake. Anasema, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wananiita mimi mbarikiwa. Neno mnyonge hapa ndiyo neno ambalo linatumiwa kumaanisha mnyenyekevu. Ukiangalia kwenye tafsiri zingine na kwenye tafsiri ya Kiyunani ambayo kitabu hiki kiliandikwa, neno mnyonge pale ni mnyenyekevu. Anasema kwa kuwa ameutazama unyenyekevu wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote vinaniita mbarikiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho yangu yamwadhimisha Mungu, roho yangu yamwadhimisha Mwokozi, maana huyu Mwokozi kutoka mbinguni ameangalia unyenyekevu, jamani, haleluya, wa watu wake. Hebu Mungu akikuangalia atakuta nini ndani yako? Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako, mwambie wewe, Mungu akikuangalia atakuta nini ndani yako?
Ataona nini ndani yako? Lakini Mungu kutoka mbinguni alipoangalia akamwangalia Mariamu, akaona kuna unyenyekevu ndani yake, na anasema kuanzia sasa ulimwengu wote utaniita mimi ni mwenye heri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Heri maana yake umebarikiwa. Vitaniita mbarikiwa. Kwenye biashara yako iwe na baraka za Bwana, masomo yako yawe na baraka za Bwana, ukoo wako uwe na baraka za Bwana, watoto wako wawe na baraka za Bwana, maisha yako yawe na baraka za Bwana. Nasema nyenyekea. Nasema nyenyekea. Haya, angalia mstari wa 52. Mstari wa 52, Biblia inasema amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amefanya nini jamani? Wanyonge amewakweza. Amewaangusha wakuu kutoka kwenye viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Bwana anawainua wanyenyekevu. Anasema wanyonge hao ndio wanyenyekevu, Bwana amewakweza. Nilipogundua kwamba siri moja ya Mariamu kuchaguliwa na Yesu, kuchaguliwa na Bwana, kuchaguliwa na Mungu ili mambo makuu yapitie kwake na Mungu atende mambo makuu kupitia yeye ni unyenyekevu, nikajiuliza swali la pili. Swali la pili nililojiuliza ni hili: Mariamu anaposema wanyonge amewakweza, yeye ni mnyonge amekwezwa, mnyenyekevu amekwezwa. Je, nini maana ya unyenyekevu? Nikasoma hili neno katika tafsiri ya asili ya lugha ambayo kitabu cha Luka kiliandikwa, yani lugha ya Kiyunani. Jamani, Bwana asifiwe. Unyenyekevu unaitwa tapeinos. Sasa tapeinos, hebu nikutajie herufi uandike hizo herufi. Herufi zake ni T A P E I N O S. Tapeinos. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio neno hili mnyonge, mnyenyekevu linavyotamkwa kwa Kiyunani. Maana yake hasa ni kujishusha. Unyenyekevu maana yake ni kufanya kuwa chini. Wewe ni mtu wa juu, lakini unaamua kujishusha. Unakumbuka Biblia inasema Yesu alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamanishwa nacho. Jamani, amina. Akauacha utukufu, akavaa mwili. Huko ni kujishusha. Jamani, amina. Huko ni kujishusha. Huko ni kufanywa kuwa chini kwa faida ya wanadamu, ili wanadamu waokolewe, ili wanadamu wakombolewe. Jamani, Bwana atukuzwe sana. Unyenyekevu maana yake upo juu, na sisi wote tuliokombolewa na Bwana tupo juu. Jamani, amina. Mungu ametuweka mahali pa juu, tumeketishwa naye katika kuume kwa Mungu Baba, katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na kuwa juu, unaweza kuwa chini kwa wakati huo huo. Jamani, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Siku moja nilikwenda kufanya ziara kanisa fulani. Sasa wamejipanga hapo, wazee wa kanisa, wachungaji, wanasubiri msafara wa nani? Wa askofu. Maana si unajua watu makanisa ya watu 200 tu wanasafiri na msafara.
Jamani, amina. Kwa wakasubiri msafara wa baba askofu. Basi mimi nikaja, wakashangaa niko na dereva wangu na gari moja tu. Nikaingia mpaka ndani. Bado wamekaa wanafanya nini? Wanasubiri. Sema jamani, sasa askofu mwenyewe yuko wapi? Mimi nikaingia mpaka ndani, nikafika ofisini, maana mchungaji alikuwa ndani ananisubiri ndani, wananipokea. Nikafika ofisini, nimekaa kule ofisini naongea, watu wanaulizana yuko wapi? Anakuja saa ngapi? Mbona alisema saa hizi? Na walisema yuko hapo karibu. Jamani, amina. Mimi na chat kwa baadaye mtu akatoka kule nakuta watu wamepanga mstari. Anza nyewe vipi? Wasema hatujaona gari. Hatujaona msafara. Jamani, amina. Uko juu lakini unakuwa kawaida tu. Jamani, Bwana atukuzwe. Sasa kujishusha haina maana ya kujidharau. Haina maana ya kujidharau. Kujishusha haina maana ya kujifanya kuwa chini. Hujifanyi kuwa chini. Upo chini. Jamani, Bwana asifiwe. Upo chini. Kuna vijana walitoka Dar es Salaam. Walikuja kutembelea nyumbani kwangu. Sasa wamekuja kule nyumbani, nimewaingiza ndani, wamekaa pale sebuleni. Walikaa pale karibu masaa mawili. Walikuja kuniona tu, walibebea bebea na zawadi, unajua nao. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kila wakati naona wanaangalia, wanaangalia, wanaangalia. So unajua mtu anayeangalia kama anatafuta kitu, sijui unanielewa eh? Wanaangalia makabati, wanaangalia viti, wanaangalia stuli, wanaangalia meza. Sasa sema basi. Sasa wakaondoka. Walipoondoka wiki iliyofuata nikasikia story, mmoja amemshuhudia mwenzake. Anamwambia, bwana, yani bwana mchungaji MTOKAMBALI ni wa kawaida mno. Nikamwambia, akamuuliza kwa nini? Wewe umewahi kufika nyumbani kwake? Mimi nimefika nyumbani kwake. Akasema, hebu nieleze bwana, nyumbani kwake kulivyo na manyota. Anasema yani makochi ya kawaida, situli za kawaida, meza za kawaida. Mimi nilifikiri hata ma TV yale yatakuwa yale ya nchi ngapi sijui zile nchi za kawaida. Yani jamani, yani jamani, yani jamani, yani jamani. Jamani, amina. Kwani wewe mwenye nchi ngapi? Wewe ni zaidi kuliko mimi? Sina mimi ni binadamu tu kama wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kujishusha ni kujitiisha kwa utawala wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Ni kujitiisha kwa utawala wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Yohana 15 na mstari wa 5 inasema hivi kwamba pasipo Mungu wewe hauwezi neno lolote. Kujishusha ni kutambua kwamba pasipo Mungu mimi siwezi neno lolote. Pasipo Mungu mimi siwezi neno lolote. Unamtambua huyo Mungu na unajitiisha kwa utawala wake, na unajitiisha kwa mapenzi yake, na unajitiisha kwa mamlaka yake. Sasa kuna mambo mawili ambayo tutayaangalia kwa kifupi na haraka haraka. Jambo la kwanza, unyenyekevu ni hali ya kuondoa majivuno na majigambo.
Andika. Unyenyekevu ni hali ya kuondoa majivuno na majigambo. Ni hali ya kumtegemea Mungu kwa dhati na kuwajali wengine. Mtu mnyenyekevu hana majivuno, hana majigambo, hana majigambo kwa wenzake, hana majivuno kwa wenzake, hana majigambo kwa mke wake, hana majivuno kwa mume wake, hana majigambo kwa wenzake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu ni hali, ni kinyume na kiburi. Unyenyekevu ni kinyume na kiburi. Kwa maneno mengine, ukifahamu kiburi ni nini, basi mambo yote ambacho kiburi kinasimamia, unyenyekevu ni kinyume chake. Watu wa Bwana, haleluya. Unyenyekevu ni kinyume chake. Na hapa nina tafsiri 6 za kiburi. Moja, kiburi ni hali ya kila kitu kukuelekea wewe. Kiburi ni hali ya kila kitu kukuelekea wewe. Na ndivyo watu wenye kiburi walivyo. Anataka yeye apewe, lakini yeye hayuko tayari kukupa wewe. Anataka yeye aletewe, lakini yeye hawezi kukuletea wewe. Anataka yeye asaidiwe, lakini hayupo tayari kukusaidia wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Hayupo tayari kukusamehe wewe. Haya, jambo la pili, kiburi ni hali ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mwenzako. Wewe ni bora kuliko mwenzako. Mtu mwenye kiburi yeye anajiona ni wa thamani kuliko mwenzake. Anajiona yuko juu kuliko mwenzake. Anajiona yeye anastahili kila kitu kuliko mwenzake. Yeye ni bora kuliko mwenzake. Haoni ubora wa mtu mwingine isipokuwa ni yeye tu. Wengine wote ni vyombo tu vya kufikia kule anakotaka. Wengine wote ni vyombo tu vya kufikia kule anakotaka, lakini haoni uthamani wao, haoni ubora wake. Tafsiri ya tatu ya kiburi. Kiburi ni kutegemea zaidi mafanikio yako na uwezo wako binafsi. Kutegemea zaidi mafanikio yako na uwezo wako binafsi. Unategemea elimu yako, unategemea mali zako, unategemea nguvu zako, unategemea akaunti yako ya benki kuliko Mungu. Unategemea ukoo wako, kwamba unajua mimi natoka ukoo wa Shahidi, si unajua wewe ukoo wa Shahidi? Kwa mfano, natoa mfano jamani, mnanielewa eh? Unajua kuna koo maarufu hapa duniani jamani, si mnanielewa eh? Kuna koo maarufu hapa duniani kuna makabila maarufu hapa duniani. Wewe usinichezee mimi, unajua ukoo wangu, unajua ukoo wangu. Wakati mwingine unategemea Wewe unajua mimi mtoto wa mkuu wa mkoa. Unajua mimi mtoto wa waziri. Unajua mimi mtoto wa mkuu wa wilaya. Unajua. Wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari. Jamani, si mnanielewa eh? Ya nne ni majigambo na majivuno. Mtu mwenye kiburi ni mtu mwenye majigambo na mtu mwenye majivuno. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Namba 5, kiburi ni kushindwa kujitiisha kwa Mungu na mapenzi yake. Kushindwa kujitiisha kwa Mungu na mapenzi yake. Kiburi. Unajua Yesu alisema hivi, sio kama nitakavyo mimi, isipokuwa nini jamani? Mapenzi yako yafanyike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye kiburi hawezi kusema hivyo. Kwa sababu mtu mwenye kiburi sio mapenzi yako, mapenzi yangu. Jamani, mnanielewa eh? Jambo la mwisho, kiburi ni kutowajali na kuwaheshimu wengine, kuwaumiza na kuwaponda wengine, kuwaumiza, kuwaponda, kuwashusha wengine. Narudia tena, kiburi ni kutowajali na kuwaheshimu wengine, kuwaumiza, kuwaponda na kuwashusha wengine. Mtu mwenye kiburi hana adabu, kwa sababu yeye is full of himself, yani amejaa yeye mwenyewe, is full of himself. Unatafsiri vipi full of himself? Yani amejaa yeye mwenyewe. Binafsi, amejijaa yeye mwenyewe, na ni mtu wa kuwaumiza watu, wa kuwakwaza watu. Yeye ukikaa naye ni makwazo tu, ni makwazo tu, maneno yake makwazo. Akifungua kinywa tu unasema, oh Mungu wangu, sasa sijui litatoka kitu gani hapa. Akija tu unasema wewe amefika, amefika wewe. Jamani, amina. Maana yeye ndio yeye. Yeye ndio yeye. Jamani, amina. Na watu wenye kiburi mara nyingi hawana msamaha, hawajui kusamehe, hawajui kumaliza mambo. Jamani, amina. Hawajui kusamehe, hawajui kumaliza mambo. Watu wenye kiburi maana hawajui kuchukuliana na watu. Jamani, amina. Jamani, amina. Hawajuaki kuvumiliana na watu. Watu wenye viburi hawana uvumilivu juu ya watu. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu alipomuona Mariamu akaona, akaangalia Nazareti, akamuona Magreti. Alipomwangalia Magreti akaona huyu. Akamwangalia Magreti, akamwambia Belta, jamani amina. Alipomwangalia Belta akaona huyu hatari. Jamani amina. Jamani amina. Mimi nimeleta mkombozi alafu yeye atamzuia nyumbani. Mbia wewe mtoto hamna kutoka hapa. Hujui mimi mama yako. Mungu akatafuta akatafuta, baadaye akamkuta mwanamwali bikira mnyenyekevu, jina lake Mariamu. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Na Mariamu anainua mikono yake kwa Bwana, anasema umemkumbuka mjakazi wako, na kuanzia sasa mimi nitaitwa mbarikiwa. Nasema kanisa la Bwana, wakati umefika uwe mbarikiwa. Kazini kwako mbarikiwa, kwenye ndoa yako mbarikiwa, kwa wako mbarikiwa, kule kwenye biashara mbarikiwa. Haleluya. Siri ni unyenyekevu. Jamani amina. Sasa tuangalie jambo la pili nimalize. Nimalize. Unyenyekevu Ni kufikiria kidogo kuhusu wewe binafsi na kuwatanguliza zaidi wengine na kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Unyenyekevu ni kufikiria kidogo kuhusu wewe binafsi na kuwatanguliza zaidi wengine na kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu apewe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Mungu apewe nafasi ya kwanza katika kazi yako. Mungu apewe nafasi ya kwanza katika biashara yako. Mungu apewe nafasi ya kwanza katika huduma yako. Mungu apewe nafasi ya kwanza katika ndoa yako. Mungu apewe nafasi ya kwanza katika familia yako. Jamani, amina. Ni kufikiria kidogo kuhusu wewe binafsi na kuwatanguliza zaidi wengine na kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Sababu kubwa kati ya nyingi ambazo zilimfanya Mungu avutiwe na Mariamu na kumkubali Mariamu ni kwa sababu alitembea katika unyenyekevu, alitenda kwa unyenyekevu na aliishi kwa unyenyekevu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kiburi sio kitu kinachojificha, kiko waziwazi tu. Ukikaa na watu, watu watajua tu huyu dada yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mariamu alitembea kwa unyenyekevu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na Biblia inatueleza kwamba Mariamu aliishi maisha rahisi na alitoka kwenye mji mdogo wa Nazareti. Mji mdogo wa Nazareti. Na mimi kwa kweli napenda sana maisha rahisi. I am not a complicated person. Niko rahisi sana. Jamani, amina. Pengine katika viongozi wa makanisa duniani au Tanzania, mimi ni rahisi mno. Jamani, Bwana asifiwe. Naishi maisha rahisi. Navaa nguo rahisi. Navaa viatu rahisi. Rahisi tu. Jamani, amina. Hata saa yangu rahisi, hata pete yangu rahisi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mariamu alikuwa rahisi na alitoka kwenye mji mdogo ambao ulidharauliwa, ambao ulionekana sio kitu. Kila anayenyenyekea Bwana humkweza. Nasema Bwana humuinua. Nasema Bwana humheshimisha. Unataka kuheshimishwa na Bwana? Unataka kuinuliwa na Bwana? Unataka kupandishwa na Bwana? Nyenyekea kwa mumeo, nyenyekea kwa mkeo, nyenyekea kwa wenzako, jitiishe chini ya mamlaka ya Bwana. Bwana atakuinua. Jamani, amina. Mungu akaendelea kutuinua. Na kadiri Mungu anavyotuinua, tunazidi kushuka, tunazidi kunyenyekea, tunazidi kwenda chini. Jamani, amina. Na Mungu anazidi kutuinua, tunazidi kushuka, tunazidi kunyenyekea, tunazidi kushuka chini. Mungu anazidi kutuinua. Jamani, amina. Mimi nakwambia ukweli. Wewe kijana, inawezekana umetoka kwenye ukoo ambao wote ni maskini. Wote ni maskini. Lakini nakwambia Ukikazana kunyenyekea kwa Mungu na kujitiisha kwa mapenzi yake na kujitiisha kwa mpango wake, na kutangazia wewe ndio bilionea wa Tanzania, wewe ndio trionea wa Tanzania. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mungu atakukumbuka tu. Alimkumbuka Mariamu, atakukumbuka na wewe. Ataikumbuka biashara yako, atakumbuka kazi yako, atakumbuka ukoo wako, atakumbuka, atakumbuka. Haleluya! Na ataikumbuka ndoa yako. Inawezekana kwenye ukoo wenu hakuna mtu aliyewahi hata kuendesha gari. Kitu gani kizuri kitatoka Nazareti? Ndivyo ukoo wenu ulivyo na ndivyo familia yako ilivyo. Lakini nasema mwanangu, utaendesha magari, sio gari. Kazana kumtumikia Bwana, kazana kumpenda Bwana, kazana kujitiisha chini ya mamlaka ya Bwana. Haleluya! Inawezekana kabisa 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 kwenye ukoo wenu hakuna mtu anayemiliki nyumba nzuri, nyumba ya kunyota nyota, nyumba ya kushangaza. Lakini nasema ukinyenyekea, nasema ukiendelea kujitiisha kwa Bwana, nasema wewe hautamiliki nyumba moja, utamiliki majumba na majumba na majumba na majumba na majumba. Bwana huwakweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Mungu atazame kujinyenyekeza kwako. Mungu atazame uchaji wako. Nasema Mungu atazame, jamani, haleluya. Mungu aweza kufanya yasiyowezekana, na Mungu aweza kupitisha mambo ya makuu yasiyoneneka kwa walio wanyenyekevu. Hebu nisome maandiko matatu ya mwisho nimalize ibada. Yakobo 4 na mstari wa 6. Yakobo 4 na mstari wa 6. Biblia inasema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Haleluya. Ipo neema vijana mkinyenyekea kwa Bwana. Ipo neema wa mama tukinyenyekea kwa Bwana. Ipo neema wanandoa mkinyenyekea kwa Bwana. Ipo neema watumishi tukinyenyekea kwa Bwana. Nasema ipo neema. Unajua maana ya neema? Neema ni upendeleo maalum wa Mungu. Mariamu aliupata upendeleo wa Mungu. Jamani, amina. Mungu akasema, Bertha, hapana, sio wewe. Magreti, hapana, sio wewe. Jamani, Ana, hapana, sio wewe. Jamani, haleluya. Mungu akatoa upendeleo maalum Mariamu. Malaika Gabrieli alipokuwa anaruka, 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 akatua kwa Mariamu. Na mimi nasema kama ambavyo yapo makapu ya mama na yapo makapu ya baba katika harusi ya leo, nasema yako makapu ya mbingu, na makapu ya mbingu yanakwenda kwa wanyenyekevu. Pokea kapu la Bwana kwa jina la Yesu. Pokea kapu la Bwana kwa jina la Yesu. Nasema pokea kapu la Bwana kwa jina la Yesu. Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Hakika yake huwadharau wenye dharau. Mungu anawadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie we, hiyo dharau unayofanya kwa wenzako ya nini? Wanandoa, hiyo dharau mnaodharauliana huko ndani ya nini? Oh, kiti hiki nilileta mimi, sasa iweje? Oh, meza hii nilileta mimi, sasa si ndio ndoa? Si ndio muungano? Mnaunganisha kila kitu. Mnaunganisha akaunti ya benki, mnaunganisha vitu, mnaunganisha viwanja, mnaunganisha majumba. Oh, hivi viti mbona ulivikuta? Ujinga mtupu. Nilivikuta sasa. Kama ulikuwa unapenda viti, kwa nini kukaa peke yako ulinifuata mimi?
Kwani mke ni viti? Mke ni zaidi ya viti. Mume ni zaidi ya viti. Viti hata kwenu vilikuwepo. Meza hata kwa baba yako zilikuwepo. Suti hata kwa baba yako ilikuwepo. Lakini mwanaume ni zaidi ya suti na meza na viti na nyumba. Acha ujinga wewe jamani, amina. Sikiliza, hakika yake huwadharau wenye nini jamani? Wenye dharau. Bali huwapa wanyenyekevu nini jamani? Kuna watu hapo Mungu anawadharau kwa sababu wewe umewadharau. Kumbuka, kila mwana wa Mungu, kila mwana wa Mungu ni wa thamani, kwa sababu Yesu alimfia. Hivi unaelewa? Kila mwana wa Mungu ni wa thamani kwa sababu Yesu alimfia. Jamani, amina. Wewe unakumbuka wale jamaa walikuwa wanaona wagonjwa wanawapita tu. Walikuwa wanaona wasio na nguo wako uchi wanawapita tu. Unakumbuka wale jamaa? Mathayo 25. Jamani, amina. Halafu siku ya hukumu Bwana anasema, nalikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Nalikuwa uchi hamkunivika ninyi. Jamani, si ndio eh? Nalikuwa kifungoni gerezani hamkuja nyinyi. Jamani, Bwana asifiwe. Nalikuwa na njaa hamkunilisha ninyi. Nilikuwa na kiu hamkunipa kinywaji. Halafu wale wanauliza, Bwana wewe, ni lini tulikuwa wewe na njaa? Ni lini, ni lini, ni lini, ni lini, ni lini, ni lini? Anasema sikiliza, kadiri ambavyo hamkuwatendea hawa walio wadogo. Walio wadogo ni nani? Ndio hao wacha Mungu pamoja na wewe. Jamani, amina. Kadiri ambavyo ulimdharau huyu, ulimdharau mumeo, ulimdharau mkeo, yule ni mali ya Yesu. Jamani, haleluya. Hukunitendea mimi. Jamani, amina. Hukunitendea mimi. Toka nje, wakatupwa huko kwenye shimo liwakalo moto na kiberiti. Lakini wanyenyekevu huwapa neema. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Upendeleo maalum. Nasema pokea upendeleo maalum wa Mungu. Haleluya. Ndio. Halafu tusome kitabu cha mwisho, Hesabu 12:3. Anasema basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole, mnyenyekevu sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Neno upole pale, neno unyenyekevu pale ina maana, upole ina maana ya unyenyekevu. Biblia inasema huyo Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko wanadamu wote walioweza kuwepo katika uso wa nchi. Hiyo roho Mungu akupe na wewe. Nasema Mungu akupe na wewe. Acha kujiinua. Jamani, amina. Huduma yako itafika mbali, utumishi wako utafika mbali, maisha yako yatafika mbali. Haleluya! Kuliko wanadamu wote walioweza kuishi chini ya uso wa nchi. Sasa nataka niwaulize. Na Musa alikuwa mnyenyekevu kiasi kwamba aliwajali watu kiasi kwamba kuna wakati aliomba kwamba yeye aondolewe jina lake katika ufalme, waingie wale wenzake kuliko kuwaondoa wale wenzake. Jamani, amina. Hivyo ndivyo alivyowathamini. Afadhali mimi nikose, wenzangu wafanye nini jamani? Wapate. Wapate. Sasa nawauliza, Mungu alimtumia Musa, hakumtumia? Mungu alimuinua Musa, hakumuinua? Mungu alipitishia kwa Musa mambo makubwa, hakupitisha? Wangapi mnataka kuwa kama Musa? Mungu apitishe mambo makubwa. Mungu awainue. Jamani, haleluya.